Sogea hapa. Aya, wageukie waone mke wako anapomwakilisha Mama Bikira Maria aliyopendeza na vinywele vyake. Mama, hongera sana, na kasuti na kasura kanaita. Ulisafiri zaidi ya kilomita 2712.7 kumfuata binti wa Bikira Maria. Jamani, mzuri sio mzuri huyu mama? Alafu na mama yake yuko hapa. Mama, hongera sana mama. Haya, sitaki kuongea, muda umekwisha. Mama, uendelee kusuka. Usuke mara na wewe ukitoka hapo umpe mama hela ya kusuka. Tumeelewana? Asanteni sana ndugu zangu, mimi naitwa Filipo Josephat Gezale, mkurugenzi mtendaji wa Philip Media Injili kwa wote. Asanteni sana kwa kunipa nafasi.
Asante, tumshangilie kwa makofi mengi, makofi mengi. Hey! Asante, mwambie jirani yako mtoko tunao na tunatamba nao. Mwambie mama tunaye na tunatamba naye. Mwambie jirani yako kumeanza kuchangamka. Asante sana. Na sasa kwa heshima kubwa sana naomba nimkaribishe dada Happiness tafadhali na kaka Daniel Ling'wetu hapa mbele kwa ajili ya mahojiano kwa dakika 7, alafu baada ya hapo ile timu ya uzinduzi naomba mkae tayari. Timu ya uzinduzi naomba tukae tayari. Dada Happiness na kaka Daniel Ling'wetu, karibuni sana studio, walete namna hiyo. Hey. Aha. Karibu sana. Aha. Studio, endelea namna hiyo, endelea. Asante studio. Dada Happiness, uwanja ni wako. Karibu sana kwa ajili ya mahojiano na ndugu Daniel Ling'wetu. Karibu sana.
Asante. Habari ya jioni. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Hongereni kwa kupendeza. Basi tunawakaribisha usiku wa leo, usiku ambao ni wa tofauti sana, ambao haujawahi kutokea. Pengine zilikuja usiku nyingi, lakini usiku wa leo ni wa tofauti kwa sababu tuko kwenye mtoko. Mtoko tunao na tunatamba nao. Tutakuwa na mahojiano mafupi sana kumuhusu Daniel, safari yake tangu kuzaliwa kwake walau kwa uchache, lakini pia safari yake hata kufika siku hii ya leo. Kwa tunaomba mtu azime masikio, ninyi mliopo hapa, lakini ninyi ambao mnatufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, andamana pamoja nasi ili kuweza kusikiliza. Pengine hapo ulipo Unayotutazama na wewe ambaye uliyepo hapa unaweza ukachota kitu na ikawa ni mwanzo wa safari yako ya mafanikio. Mimi ni Happiness Mlewa, karibuni sana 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 sana. Tunatamani kumfahamu Daniel, hamu kwa juu juu tu Daniel. Tunakutana naye, tunazungumza naye, tunapiga story, tunacheza, tunaimba kwa pamoja, lakini pengine hatumfahamu kwa undani sana Daniel. Leo tutamfahamu walau kwa uchache kuhusu huyu Daniel. Daniel ni nani? Anafanya nini? Kwa nini leo? Daniel, tumsifu Yesu Kristo.
Kwa furaha kubwa kati ya baba Anthony Ling'wetu pamoja na mama Patricia Lazaro Kayombo, na Mungu awapumzishe kwa amani, naombea zaidi. Kwa hivyo kijana huyu mdogo tunayozungumzia sasa, nilikuwa katika mikono ya watu mbalimbali, nilikuwa katika mikono ya baba na mama yangu, lakini siwezi nikasahau malezi ya bibi yangu mpendwa marehemu Benedetta, na ni miongoni mwa bibi ambaye mimi nilikuwa kama pochi yake. Tulikuwa tukifanya safari nyingi sana za WAWATA na ilikuwa ni kitovu cha mimi kuwa karibu sana na WAWATA. Nilichokuwa nakipenda sana ilikuwa ni zile sherehe za WAWATA, hazikosagi kuku kidogo na soda. Kwa mimi nilikuwa pochi ya bibi.
Pochi ya bibi, baada ya kula cha kwangu bibi ananibebea na kingine kwenda kula nyumbani.
Kwa nikiwa pochi ya bibi, baada ya kula cha kwangu bibi ananibebea na kingine tunaenda kula nyumbani.
Kwa ilikuwa hivyo kuwa mjukuu wa bibi na nilikuwa katika mikono ya bibi.
Kwa ilikuwa hivyo kuwa mjukuu wa bibi na nilikuwa katika mikono ya bibi.
Lakini bibi nilikuwa rafiki kwake na yeye alikuwa chimbuko la wito wangu katika kwenda pamoja naye.
Lakini bibi nilikuwa rafiki kwake.
Nakumbuka nilibatizwa nikiwa mkubwa sana. Kama sijakosea tarehe 1 mwezi wa 7 2005 ndio napata sakramenti ya ubatizo. Na tokea hapo pia hamu yangu ya wito wa upadri ilikuwa sana, na hamu hiyo ilichochewa na bibi pia. Na toka hapo nikafanikiwa kujiunga na seminari ndogo ya Mtakatifu Maria pale Visiga mwaka 2009 nikiwa natokea Kurasini, na chimbuko la wito huo likilelewa na Utoto Mtakatifu. Siwezi msahau kaka yangu Spera hapa, hii story inamuhusu. Na ndio maana leo unaona moja ya talanta ambazo tunazo humu ndani ni steel band pia. Steel band ilinilea, ulikuwa ni mziki wangu ambao nikitoka shule nakimbilia kwenye mapipa, nakaa napiga, na ndio ambavyo nilikuwa hivyo katika Utoto Mtakatifu. Kwa safari yangu ilianzia pale Visiga 2009, natoka pale niliishi maisha ya Visiga 2009 mpaka 2012. Kulikuwa na story nyingi sana pale Visiga, lakini moja ya story ambayo ilikuwa interesting sana na ambayo mpaka leo imeweka alama pale Visiga ni mwaka 2012 kabla hatujamaliza shule pale Visiga Seminari. Ilitokea kesi moja kubwa sana. Tulikuwa tunaitwa kikosi cha wizi wa madafu, na mimi nilikuwa ni mkwezi katika kikosi kile. Kwa moja ya kitu ambacho kilifurahisha sana, mkwezi ambaye ni mimi pamoja na wenzangu wengine 9, tulikuwa 10 kama wale wanawali, tukafukuzwa wote seminari. Lakini tunaishukuru serikali kwa sababu ilikuwa kipindi ambacho rector asingeweza kufanya maamuzi ya kutufukuza kwa sababu serikali ishatuandikisha tufanye mtihani. Kwa tulifanya mtihani Visiga kama kituo. Lakini tunamshukuru pia baba rector na kanisa, tulikuja kuhesabika kama ni waseminari baada ya matokeo kutoka, tukawa katika listi ya waseminari wa Visiga. Vinginevyo pengine tungefukuzwa, tungeenda kumalizia shule nyingine. Na baada ya kutoka Visiga, katika kipindi kile ambacho tunaishi mtaani, tuliishi mtaani miezi 8 kwa sababu tulifukuzwa kabisa, suspension ya miezi 8, turudi siku ya mtihani. Katika ile miezi 8 tulifanikiwa kupata sehemu tukaishi pale San Damiano kwa Kapuchini pale Msimbazi.
Walitupokea vijana wote 10. Na tulipopokelewa pale palianzisha chachu nyingine ya mimi kumpenda Baba Francisco. Na toka pale nilijiunga na seminari ndogo ya Mtakatifu Francisco Asizi pale Maua Seminari kwa miaka miwili pale 2013 mpaka 2015. Kwa pale kulikuwa na mambo mengi. Lakini kote ambapo nilipita kuanzia form 1 mpaka form 6, moja ya kitu ambacho naweza kusema nilikuwa nikikipenda sana, mimi nilikuwa nikipenda sana muda wa burudani. Hili ni jambo ambalo hata wenzangu tulisoma nao seminari wanafahamu hilo, hata mapadri ambao tulikuwa seminari wanafahamu hilo. Nakumbuka wakati tunaingia pale Visiga Seminari, Father Kaombe alikuwa ameanzisha kitu kinaitwa Entertainment Day. Kila siku ya kwanza ya mwezi ilikuwa ni Entertainment Day. Wote tunakusanyika katika hall kama hili, na kila darasa lilikuwa linapewa kazi ya kufanya katika entertainment hiyo. Form 1 kazi yetu, kwa sababu tulikuwa ni njuka, ulikuwa ni kazi yetu sisi ni kutengeneza igizo lolote la wito, kwa sababu bado tuna wito. Form 2 walikuwa wanatakiwa wacheze na vitabu, lakini vitabu vile vya masimulizi, orodha sio na nini, wanafanya maigizo, sijui Ngoso kipenzi cha uzembe, walifanya hivyo. Lakini pia form 3 wao walikuwa wanafanya Bible knowledge in acting. Kwa tulikuwa tunafanya zile acting za judges, sijui waamuzi Deborah and Barak, zinapigwa action on stage. Kwa hiyo kile tunachosema darasani tulikuwa tunakiona on stage. Lakini form 4 wao walikuwa wanapiga poem. Sasa wakati naingia Visiga, nilikabidhiwa kitengo cha sanaa. Na hii ndio ilikuwa sanaa yangu ya kwanza pale Visiga. Nilitunga igizo la kijana anayejiunga seminarini mpaka anakuwa padre. Lakini alipokuwa padre akakutana na vishawishi vingi parokiani, mpaka baba askofu akamhamisha parokia. Sasa kisa kilikuwa nini? Tukamalizia na wimbo ulikuwa unaitwa Wito Wangu wa Upadri. Niliutoa kutoka duka la kazi yangu ya dukani, ule mnanda. Mimi nikawa naimba wito wangu wa upadri, oh, waniweka matatani, mie wanaonirudisha nyuma wengi wao waumini, waumini. Ni wito wangu wa upadri, mimi naona unalipa, nikizingatia sitoweza shawishika. Baba kabla ya kufa alinipa usia, mwanangu, wito wa kufuata kuwa padri, we kuwa padri, na ukizingatia utoweza shawishika. Sasa waumini wamepanga wanitimue, jamani ndugu zangu nipeni ushauri wa bure, niache wito wa upadri ama nitafute mwalimie, hiyo haiwezekani. Hiyo ni tofauti ya karisi na mashetani, na kama mseminari kutokwenda kanisani, na yote najua sababu mke wa fulani. Yeye akija parokiani analeta sana matani.
Asante.
Nasikia ujumbe
Haya, lakini mwisho wa siku wito wa upadri.
wito wa upadri sasa ulikuja kuishia pale Maua.
Sawa, Daniel.
Sasa Maua wito wa upadri lakini haujaisha vibaya. Nilikutana na ugonjwa mmoja unaitwa hemorrhoids, kwa wataalamu wanaofahamu, wengi tunaita bawasili. Bawasili ilinitesa sana pale Maua Seminari almost miezi 4 kabla ya mtihani wa taifa. Kwa wakati mimi naitwa kuja kuongea na mkurugenzi wa mito Father Ndumbaro pale akaniambia, kijana wangu nenda kapumzike nyumbani, mwakani utaungana na hawa watakaoingia malezi kule Jangwani. Kwa mimi nikaenda zangu, walikuwa wanaingia malezi pale Miuji. Kwa mimi nikaenda zangu kupumzika. Nilipoenda kupumzika ndio nikakutana na mengine huko.
Kwa hiyo kapumzika kimoja. Asante, asante sana Daniel kwa story hiyo nzuri ya safari.
Yes.
Na huyu sasa ndiye Daniel. Tunapomzungumzia Daniel, ana vipaji vingi sana. Binafsi nilipoanza kukufahamu nilifahamu kwa wimbo wa Daladala.
Yes.
Yapo mengi ambayo umeyafanya na albamu nyingine nyingi umetoa. Pia kuna albamu ile ile ndani ya Daladala, nadhani kuna albamu ya Utetezi wa Uhai.
Ndio.
Nini ambacho kilikusukuma na ukahisi kwamba wewe una kipaji cha kuimba?
Kipaji cha kuimba kilikuwepo tangu zamani. Na si kuimba tu, hata kuigiza, kuandika baadhi ya script. Yaani kiujumla sanaa kiujumla. Lakini kilichonisukuma kuingia katika kipaji hiki cha kuimbaji kama Dani, nakumbuka mama yangu mzazi marehemu alikuwa ni Mpentekoste. Na mara nyingi akiwa akiniona alikuwa ananiambia twende huku, usijali utaimba, Huku wananyoa viduku kama wewe, kwa hiyo njoo uimbe huku. Sasa mimi nikamkatalia. Na hata siku moja alinichukua tukaendaga kule, akamwambia sasa ni muda wa kushiriki chakula cha Bwana. Nikamwambia sawa, chakula cha Bwana kikapikiwa pale mbele. Wakati nataka kwenda, nafsi yangu ikasema, nikasema asiendi. Akamwambia twende. Sasa ilikuwa nyuma yangu, kwa hiyo nikabidi nimuunge tu niende. Lakini wakati nakaribia kwenda, na nafsi yangu ikasema nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la Mitume, nikaacha. Na toka hapo sasa kilichonifanya niingie huko, mama yangu alipofariki nilipatwa na moyo wa kusema ngoja niandike wimbo wa kujifariji. Na ndio hiyo albamu ya kwanza 2019 nikaandika ule wimbo unaosema Yesu Yesu mwema. Vijana wanafahamu, niliwasalimu katika huo wimbo nikisema mapendo daima, salamu yetu, na kwa upendo daima tutunze imani yetu. Kwa hiyo ilikuwa ni album kidogo nikupitishe hivi, ilikuwa ni album yenye nyimbo nyingi, lakini ndani yake kulikuwa na daladala. Daladala lilikuwa linatafakari maisha yetu kwamba siku moja tutashuka, umeona, na tukishuka inabidi tulipe nauli. Sasa huna nauli afu konda anataka nauli yake. Lakini nauli ni matendo mazuri. Na
Daniel, nikukatishe sasa, ndio.
najua naongea sana.
Sasa.